Qal au qalat, akamuuliza ausiba almuslimuna fi waqa'ah, Waislamu wamepatikana labda kumekufa Waislamu wameuliwa, ama Waislamu wameshindwa vita, ama kuna janga limewashukia Waislamu. Qala bal a'zamu min dhalik, ambia mkubwa zaidi ya hilo. Qalat wama a'zamu min dhalik, ngani kubwa niambie. Qal, akaambia dakhalat alayya ad-dunya litufsida akhirati, dunia imeniingilia nyumbani kwangu kuniharibia akhira yangu. Wahallat alfitnatu fi baiti, fitna imeingia kwenye nyumba yangu. Hajajua nini maskini mwanamama yataka kumlewaza mumewe, ambiwa kuna fitna imeingia, dunia imekuja kutuharibia akhira. Kama ni hiyo, akaambia takhallas minha, iondole mbali basi hiyo fitna. Wa hiya la tadri min amri dananiri shay'a, hajui kama ni senti, hajui kama kuna pesa zimeingia. Qal Saida akamwambia niondoe kweli? Akamwambia ondoa, kama yakuletea tabu imekuja kutuharibia akhira yetu, tuna haja nayo. Akaambia awatuininani ala dhalik, je, utanisaidia kuiondoa hii fitna? Uko tayari kweli? Utanipa ahadi kwamba utanisaidia kuiondosha hii fitna? Qalat na'am, akaambia ndiyo, niko tayari. Fa akhadha ad-dananir, katoa sasa fitna ndio hii. Faja'alaha fi surar, akaganya kwenye vikoba vidogo vidogo, akaziganya zote. Thumma wazza'aha ala fuqara'i almuslimin, pesa zote akawaganyia wale maskini. Yeye pia maskini, lakini akatanguliza wengine juu ya nafsi yake, akaziganya zote, na mkewe akamsaidia kuziganya. Tizama wanawake waliokuwa wakifahamu akhira na wakiwasaidia waume zao kuwatafutia akhira. Hebu usawir hii mashhad, hebu jiwekee kwamba ni wewe pata shida, hujakula wiki mzima, kisha zimekuja senti hivi M-Pesa hiyo tap 50,000. Hebu mwanzo jiulize, utasema fitna ama utafurahia? Waweza kupiga rakateni. Sasa watu walikuwa wasawiri hii dunia tofauti. Si vibaya kuchukua, lakini hawa yani ile imani waliokuwa nayo mpaka hawataki kufitinika na dunia. Si haramu Muislamu kuwa na mali, kutumia mali. Taib, wewe tufanye umezikubali, alafu hebu mjaribu mkeo, mwambie mke wangu kuna hizi pesa 50,000, kuna maskini wingi zaidi yetu, naomba tuwaganyie zote, situbaki na 1,000 tu 2,000. Utasikia eka talaka hapa. Wallahi weza kuitishwa talaka. Kwani hamjasikia talaka zaitishwa kwa kuwa mume ameishiwa? Sio kwamba amesema tuziganye, hana. Mume alimwangalia mke miaka, akamvisha alipokuwa nacho. Leo mambo yamemharibikia mke, sasa yuampeleka mbio, ataka talaka yangu. Nini? Haniangalii. Wewe umesahau ulikuwa kwenye neema, leo washindwa kusubiri. Hivi ndio wanawake. Lakini tizama, huu mwanamke hajaambiwa kwamba yani sisi hizi pesa ama pesa zimekuja sikupi, tuziganye zote. Na mwanamke akamsaidia kugawanya, wakazigawanya zote. Lam yamdi ala dhalika tawil waqt hatta ata Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu diyar ash-Sham. Haikupita muda mrefu Umar akaja miji ya Sham. Sham zaingia hizi Syria huko ndo Sham. Akaja Sham yatafaqadu ahwalaha, akaja Sham kutizama na kujulia hali za Waislamu kule zikoje. Falamma nazala bihims wa kanat tud'a al-Kuwaifa, aliposhuka mji wa Hims. Hims ni katika miji iliyokuwa Sham, na hii Hims ilikuwa ikiitwa Kuwaifa, yani udogo wa Kufa, wa huwa tasghir al-Kufa, tasghir ya Kufa. Kufa wafahamika mji wa Kufa, kwa hii ilikuwa yaitwa Kufa ndogo. Kwa nini? Tashbihu li Hims biha likathrati shakwa ahliha min ummalihim wa wulatihim, kwa sababu ilikuwa watu wa taabu sana. Iraqi huku watu ambao walikuwa hawamalizi mashtaka, Wao kila siku hawaridhii viongozi wao, huyu hivi, wao watu wa kulalamika tu, hata wapewe vipi, wao walikuwa watu wa kulalamika. Kwa hiyo Hims pia walikuwa na tabia hii, ikaitwa Kufa ndogo kwa tabia zao, kama kana yafalu ahlul Kufa, kama walivyokuwa watu wa Kufa. Kama mnavyofahamu Kufa, yani Kufa ni mji wa Iraq, sasa ni Iraq. Kufa ndio watu wa mashakil, Khawarij walitoka huko, Hussein aliuliwa huko, yani ni mji wa vituko vituko, Mashia wako huko. Yani Hims ikaitwa Kuwaifa, Kufa ndogo, kwa ajili ya tabia zao. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala aliwatahini kuletewa Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alikuwa ni mtihani pia, aliwaua kwa sababu aliwaambia nyinyi watu wa Kufa mna tabu, na nyinyi kiongozi ambao mwastahiki mimi nitawatia, nitawanyorosha. Na aliwanyorosha. Yani Hajjaj ibn Yusuf aliingia, japokuwa alivuka mipaka akamwaga damu kwa dhulma, lakini watu wa Kufa ilikuwa ni watu wa shida sana. Ndio maana wakatahiniwa, akapelekewa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Alikuwa akiingia msikitini saa nyingine akiwaambia, akitaka kuwatesa tu, akiwaambia naomba mtoke huku, tokeni na mlango huu, basi hivyo tu, hakuna sababu. Kwa nini mimi nimesema mtoke na huku? Mtu akitoka na huku yamuua, kata kichwa, sio kufunga, uwa. Yani alikuwa ni mtu kiasi, na alikuwa yajua kama watu hampendi, na alikuwa akiwaambia najua mnipendi, lakini nitawanyorosha. Akiwaambia naona inni la ara ru'usakum qad ayna'at wa qad hana qitafuha wa inni la sahibuha, naona hivi vichwa, akavifanya vichwa kama matunda, asema naona haya vichwa vishaiva hivi tayari wakati wa kuvichuma, na mimi nimekuja mwenyewe kuvitunda. Na alikuwa akiwaua kweli Hajjaj, paka maulama wasema lau umma zote zotangulia wataleta wale waovu, si wale makafiri, wale Waislamu, lakini waovu fusaq, wawakusanye, kisha si tuwaletee Hajjaj tutawashinda. Hajjaj ibn Yusuf. Kwa hiyo watu wa Kufa wakaletewa Hajjaj kwa ajili kwa watu wa tabu. Sikiza, angalia tabu zao. Hivi alivyojitahidi Said, akawa tayari kuwa maskini, akawaganyia wao mali zake zote, kiasi yeye hana chochote. Sikiza watakavyosema. Aliposhuka pale akawauliza, kuwaulizia sasa jamaa wa kawaida kawaida, watu wa mitaani, wale waliokuja watu wa mwanzo, watu wa msikitini, watu wa kweli, hawa jamaa wa mtaani. Sasa Umar akauliza, kaifa wajadtum amirakum, vipi amiri wenu? Fashakauhu, amiri balaa tupu tu hizi. Kaleta shakwa kwamba huyu ana matatizo huyu, tutakwambia manne katika matatizo yake. Wadhakaru arba'an min af'ali kullu wahidin minha a'zamu min al-akhar, ambia na mambo manne tena, hao ndo yani kila tukitajia kubwa kuliko lengine. Ana matatizo sana huyu kiongozi wetu. Qala Umar, akaona ngoja, sitaki mambo ya umbea umbea na uongo, subirini. Umar asema fajama'tu bainahu wa bainahu, njoo Said, njoo hapa, una kesi wewe. Kusanya watu haya, ni mwasema huyu kiongozi ana matatizo, ketini huku, Said keti huku, kesi sasa. Wada'utu Allah alla yukhayiba dhanni fi. Umar asema nikawa namuomba Allah asiharibu dhanna yangu mzuri niliyokuwa namdhania Said. Yani mimi namdhania ni mtu wa khairi, mbona naambiwa na matatizo? Namwomba Allah anjalie nimdhanie vile vile khairi, asiwe mtu mbaya. Faqad kuntu adhima thiqati bihi, mimi nilikuwa namwamini sana hu Said, kumbe ana matatizo. Falamma asbahu indi huwa hum wa amiruhum, haya walipokuja asubuhi kesi yaanza, hasemeni amiri amekuja ndo huyu. Ma tashkuna min amirikum, tuambie mashtaka gani na matatizo gani, amiri wenu ana shida gani? Qalu, wakaambia la kwanza, la yakhruju ilaina hatta yataala an-nahar, eti mtatizo hili, huyu bwana ana matatizo, hatoki asubuhi mpaka jioni jioni ndio yaje kutuangalia hali zetu.
Yani watakatoke kuanzia asubuhi mpaka jioni, wao wazunguka tu. Huyu asubuhi huwa yuko kwake hatoki. Faqult, Umar asema nikamwambia Said, wama taqulu fi dhalika ya Said? Hajibu Said, wasemaje? Jamaa wasema hutoki paka mchana uoshadhihiri, hutoki mapema. Akawambia, fasakata qalilan, akanyamaza kidogo. Thumma qal, kisha akasema, wallahi inni kuntu akrahu an aqula dhalik, ilikuwa sipendi kusema sababu, lakini ama wa innahu la budda minhu, ama ikiwa ishafikia hali hakuna budi niseme, basi yabidi niseme. Fa innahu laysa li ahli khadim, mimi nyumbani kwangu hakuna mfanyikazi. Fa aqumu fi kulli sabahin fa'ajinu lahum ajinahum, mimi kila asubuhi ndio nakanda unga wa nyumbani. Wakanda unga, yeye ndo anayosaidia kuwakandia unga, kwa sababu unga ni mgumu kukanda, taka nguvu. Thumma atarayathu qalilan hatta yakhtamir, kisha nausubiri unga paka ufure. Thumma akhbizuhu lahum, kisha niwatengezee mikate. Thumma atawadda, kimaliza kazi hizo natawadha, wa akhruju linnas, kisha ndio natoka kuangalia hali za watu. Qala Umar, Umar akawauliza wale jamaa akawaambia, wama tashkuna minhu aidan, haya kosa lingine la pili nini? Qalu, wakaambia huu bwana la yujibu ahadan billayl, huwa na tabia usiku ukienda yeye haitikii, hasikizi matatizo ya watu usiku usiku. Qult wama taqulu fi dhalika ya Sa'id, Sa'id wasemaje kuhusu hilo? Qal, akamwambia inni wallah kuntu akrah an u'lina hadha aidha, hili pia alikuwa nachukia kulitangaza, lakini lishakuwa, wacha niseme. Fa ana qad ja'altu an-nahara lahum wal-layla lillahi azza wa jalla, mimi mchana mzima nimeuweka kwa ajili ya watu na washughulikia wao mchana mzima, na usiku na muabudu Mola wangu. Kwa hiyo usiku nimeutenga, sitaki kushughulishwa, ni usiku wa ibada peke yake. Tizama watu wamshtaki hatoki kama ambaye wamlipa na hawamlipi, ni mtu ambaye wawapa wao mali yake, hii ndio jaza yake kumshtakia eti hatoki usiku. Yani alikuwa ataka asubuhi na usiku masaa 24 awahudumie wao tu, asifanye lolote, asiwe na haki ya kuketi na mkewe wala lolote. Qultu, Umar akamwambia, wama tashkuna minhu aidan, sema nikamwambia haya tatizo lingine gani? Qalu, wakamwambia innahu la yakhruju ilaina yawman fi shahr, huu bwana yuatoka kila siku, lakini kuna siku kwenye mwezi huwa hatoki kabisa. Salala, yani asiwe na ofu hata kwa mwezi mara moja, sio kwa wiki. Waambia kuna siku kwenye mwezi hatoki kabisa, yani wapumzika siku moja kwenye mwezi, ana matatizo huyu. Qultu wama hadha ya Said? Umar, madamu mashtaka wacha tuyatatue. Said, mbona ufanya hivi? Qala laysa li khadimun ya amira almu'minin, ewe amir wa umini, mimi sina khadim, sina mfanyikazi. Walaysa indi thiyab ghayra allati alayya, na mimi sina nguo isipokuwa hii niliyovaa. Sina mfanyikazi na sina nguo isipokuwa hii niliyovaa. Fa ana aghsiluha fi shahri marra, yabidi niioshe kwa mwezi mara moja. Sina nguo, ni hii kwa mwezi ndio naiosha mara moja. Wa antadhiruha hatta tajif, na kisha kuifua naisubiri paka ikauke, siwezi kutoka uchi, huwa sina nguo. Thumma akhruj ilayhim fi akhir an-nahar, lakini ikikauka mchana mwisho natoka naenda kuangalia hawa jamaa. Huu ni kiongozi, tutazungumzia kiongozi, yani tutasema kama governor ama mbunge MP. Hii ndio hali yake. Thumma qult, Umar asema kisha nikamwambia, wama tashkuna minhu aidha, haniambieni lengine la mwisho ngani? Mmesema mna manne, eti hili pia ni tatizo. Qalu, sema huwa na matatizo huyu bwana. Tatizo lake ngani? Tusibuhu min hinin ila akhar ghashiyatun Fayaghibu amman fi majlisi. Huu jamaa na matatizo sengine tuweza tukaketi naye mara akapoteza fahamu. Yani ugonjwa pia ni katika orodha ya matatizo walionayo. Huu jamaa tuketi naye sengine mara ghafla yapoteza fahamu akawa hayuko tena kwenye kikao. Faqultu, haya matatizo acha tuhukumu. Wama hadha ya Said, mbona wewe wapoteza fahamu? Bidi tumuulize, mbona wewe una tabia ya kupoteza poteza fahamu? Qalu au qal, akamwambia shahidtu masra'a Khubayb ibn Adi, mimi nilishuhudia alivyouliwa Khubayb ibn Adi, wa ana mushrik, na wakati ule mimi nilikuwa mshirikina. Wa raaitu Quraishan tuqatti'u jasadah, na niliona makureishi wakimkata kata viungo vyake. Wa hiya taqulu lah, na hali makureishi wamwambia Khubayb, atuhibbu an yakuna Muhammadan au an yakuna Muhammadun makanak, je, wapendelea Muhammad awe hapa ulipo wewe na wewe uwe nyumbani kwako? Fayaqulu wallahi ma uhibbu an akuna aminan fi ahli wa waladi wa anna Muhammadan tashukuhu shauka. Nakumbuka Khubayb akisema wallahi sipendelei kuwa na amani nyumbani kwangu na Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale alipo yuadungwa na mwiba. Wa inni wallah ya Umar ya amira almu'minin, wallahi ma dhakartu dhalika alyawm, kila nikikumbuka ile siku, wa kaifa anni taraktu nusrata, na kila nikikumbuka kwa nini mimi sikumtetea Khubayb, sikumnusuru, illa dhanantu anna Allah la yaghfiru li, isipokuwa nadhania naona Allah hatanisamehe. Wa asabatni tilka alghashya, kwa ule uchungu na kufikiria ile siku paka napoteza fahamu naanguka. Hiyo ndio sababu ya mimi kuanguka, kupoteza fahamu. Inda dhalik qala Umar, Umar aliposikia hivyo akasema alhamdulillahi alladhi lam yukhayyib dhanni bihi, alhamdulillah, Allah hakuipoteza dhanna niliyokuwa namdhania Said ni mtu wa khairi, dhanna yangu iko pale pale, huu ni mtu wa khairi. Thumma ba'atha lahu bi 1000 dinar, kisha akatuma tena dinari 1000 liyastaina biha ala hajati, ajisaidie kwenye haja zake. Akampelekea, nasikia hana nguo, akampelekea dinari 1000. Falamma ra'atha zawjatuhu, safari hii zilipokuja mkewe aliziona mapema kabla ya stori za fitna zimekuja, kaziona. Ha, qalat la, kamwambia haraka, alhamdulillahi alladhi aghnana an khidmatik, alhamdulillah, Allah leo ametutosheleza na wewe kututumikia, bimaana tutanunua mwenye kutusaidia kazi. Ishtari lana mu'na, tuomba sasa hizi pesa pangiwa. Ndivyo ilivyo, sio pesa zako lakini utapangiwa, yani zikionekana haya, sasa hii nunua ration moja mbili, alafu kuna nguo nilichukua pale, nilimwambia mume wangu mwisho wa mwezi toa madeni ambayo huyajui utajua siku hiyo. Akaambia ishtari lana mu'na, tunulie ration kwanza, wastajir lana khadima, zobaki tafuta mfanyikazi aje atusaidie. Kamsikiza, kapangwa budget pale. Ilipomalizika kupangwa, faqala laha, akamwambia wa hal laki fima huwa khairun min dhalik, je, nsikwambie budget nyingine mzuri kuliko hiyo uliyotaja, kupe budget safi kuliko hiyo iliyotaja? Qalat wama dhak, akamuuliza ha, niambie budget yako ngani, wewe ulikuwa mpanga nini? Qal, akamwambia nadfa'uha ila man yatina biha wa nahnu ahwaju ma nakunu ilayha, mimi naona hizi tuzieke tupate watu ambao watatuwekea, watatuletea wakati ambao twazihitaji zaidi, kwa tuziweke kama bank, yani yake elewa hivyo kwamba tuwapatie, kuna watu tuwapatie watuwekee, ule wakati ambao tutakuwa tumehitaji zaidi tutawaambia watupe pesa zetu. Qalat wama dhak, akaambia kina nani ama tuwaziweka wapi ili waturegeshe tukiwa na haja? Qal, akamwambia nuqriduha Allah qardan hasana, tumkope Allah mkopo mzuri. Yani story zile zile za kuganya maskini tena.
Qalat, akamwambia, ona atamwambia nini? Ona jibu nini hapo? Unzidi. Mwezi uliopita nilikuacha na safari hii pia nafunga virago naenda kwetu. Akamwambia naam wajuzita khaira, kweli hiyo bajeti yako ni mzuri, Allah kulipe kila la khairi, tuziganye. Mwanamke huyo, yani subhanallah. Yani sengine ukisoma hizi habari na hizi visa thabita, ukisoma waweza kudhania kama stori za kutungwa vile, kwa ile hali ya maisha yetu tulivyo. Yani waweza kuona kama hakuna wanawake hawa. Wako, sisemi hakuna tena dunia hii, huenda wapo. Sisi mimi na wewe huenda hatujawaona, ama mimi na wewe tushawaona. Sitafute balaa, tushawaona. Wapo inshallah, wapo wake zetu wazuri pia nao hutoa. Qalat na'am wajuzita khaira fama ghadara majlisahu alladhi huwa fihi hatta ja'ala ad-dananira fi surar. Hakuondoka pale mpaka akachukua dinar zote akazigawanya kwenye vikoba kama kawaida. Waqala liwahidin min ahli, akamtuma mmoja katika familia yake, mcha Mungu pia huyo atumwa. Uonaje babako ankutuma ama ammi ankutuma pesa nyingi ukagawanya na wewe huna kitu, utaanza zile walaamilina alaiha, watu wakusanya pesa za mayatima. Subhanal malikil quddus. Watu wachangisha pesa za mayatima, mayatima za kusanywa, kisha itapatikana milioni 500,000, kisha mtu yatia 50 mfukoni. Wallahi wapo Mombasa hii. Kisha ukimuuliza kwambia lakini si walaamilina alaiha. Nani amekwambia walaamilina alaiha? Hii ndio maana yake. Wale ni jubatu zaka shekhe, sio kuchukua pesa za mayatima. Hii ni kula mali ya mayatima kwa dhulma. Kwa hiyo watu wasifanye hivyo eti walaamilina alaiha, walaamilina alaiha maana yake si hivyo. Almuhim, bwana akapewa, akaambiwa intaliq biha ila armalati fulan, nenda kuna mjane fulani kule alifiliwa na mumewe, mpelekee hii mali. Wa ila aitami fulan, chukua hii mali nyingine pelekea mayatima kule. Wa ila masakini ali fulan, pelekea maskini wa familia fulani kule, kabila fulani pelekea. Wa ila mu'wizi ali fulan, kuna wengine ni muhtajini wahitaji wapele. Zikagawanywa, akaziganya. Wa huwa ahwaju bil mali, naye ana haja zaidi ya ile mali, lakini akaiganya zote. Hii ndio maana wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah hii sifa aliwasifu nao maansar. Yeye ni muhajir, lakini alikuwa na sifa hii ya kwamba watanguliza wengine juu ya nafsi zao, hali ya kuwa wao ndo wenye haja zaidi. Akazipeana zote. Radiyallahu ta'ala an Sa'id ibn Amir al-Jumahi, faqad kana min alladhina yu'thiruna ala anfusihim walau kanat bihim khasasa. Ni miongoni mwa wale waliotanguliza wengine juu ya nafsi zao, hali ya kuwa wao ndio walikuwa na ufukara wa hali ya juu zaidi. Hawa ndio walionunua akhira kwa kupitia dunia. Hawa ndio waliofahamu akhira wakaitanguliza akhira kuliko chochote kwenye huu ulimwengu. Radiyallahu ta'ala an Sa'id wa an sahabati rasulillahi ajma'in. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Sahabi wetu wa kesho insha Allah ni At-Tufail ibn Amr Ad-Dawsi. At-Tufail ibn Amr Ad-Dawsi radiyallahu ta'ala anhu wa radiyallahu an sahabati rasulillahi ajma'in, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina.